Mambo mazuri Mavara, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema.
Vizuri kabisa.
Nimeamka salama nikiwa na afya njema Jumatatu nyingine. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kutumia nafasi hii kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu ili kuwapa afya njema wale ambao wenzetu wameamka sina afya njema.
Bana, hivi watu wanaulizaga hii miwani ya macho kweli au unazugaga?
Ya, ni miwani ya macho, ni miwani ya macho na miwani kwamba miwani ina thamani kubwa.
Ya shilingi ngapi?
Hii miwani ukiona thamani yake, unapomuona Nazareti Upete alichovaa kuanzia mguuni, suruali yake na shati yake, chochote thamani utakayopiga bado haijafika thamani ya hii miwani.
Shilingi ngapi? Kabisa.
Mungu shahidi.
Kabisa.
Lakini kwa sababu kavaa Kisugu mnachukulia poa.
Mnachukulia poa.
Kama angevaa mtu mwingine mngesema thamani ya hii miwani. Lakini hii miwani mkitaka risiti niwape, thamani yake ni 680,000.
680,000.
Yes.
Bana, sawa, tukamilishe hapo. Weekend bana ilikuwa murwa kabisa pale uwanja Uhuru, tamasha lenu na wananchi pale. Shughuli iliona jana, tulitazama mpira pia, lakini uliona na masajili zao ambao wametamba sana. Ulionaje Bulla?
Ya, wana haki ya kutamba kwa namna ambavyo wao akili yao ilivyo hapa, lakini kimsingi dunia imekwenda kutambua haya matamasha. Malengo makubwa ni kuonyesha mashabiki na wapenzi aina ya usajili ambazo timu walizofanya. Juzi tulikuwa na tamasha la Simba kwa maarufu sana Simba Day. Jana watani wetu walikuwa na tamasha lao,
Yanga Day.
lakini hivi ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Muulize mwanadamu yote mwenye akili timamu aliyefuatilia matukio yote mawili, atakwambia tukio gani linastahili kuwa tamasha la klabu kubwa.
Sasa wewe tufanye ndo na akili timamu, ndo tuambie sasa. Nyinyi mliingia
Tamasha la Simba lilikuwa bora zaidi kuliko tamasha la watani.
kwenye kipengele.
Moja, ubora wake tamasha la Simba linakwenda kwenye ubunifu,
Kwa Yanga hawakuwa na ubunifu kuingia na
na ndio maana lazima niseme, jana wakati nakaa napita kwenye peji za kijamii nikasoma peji ya rafiki yangu mwandamizi Edo Kumwembe, akasema kuna muda dunia ilikuwa inafanya makosa ya kumfananisha Cristiano Ronaldo na Messi. Akaishi hapo, akasema sitaki kuendelea hilo. Lakini leo Tanzania wanaendelea kufanya makosa kumlinganisha Ahmed na watu wengine katika idara yake ya usemaji.
tofauti wa Ahmed kwa sababu hata akisema pia aliingia na
Kwa hiyo hapo ni utofauti mkubwa, na ukitaka kujua utofauti mkubwa, sisi tunakwenda tamasha zaidi ya 17, 18, 19.
upi sasa?
Wenzetu wana tamasha la ngapi?
Sawa.
Ngoja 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 ngoja, Mavara, twende taratibu.
Taratibu.
Maana yake kwenye tamasha hapa kuna mkubwa ameanza kwa ubunifu mkubwa, alafu tamasha la kwetu limenogesha, tumekwenda kuwatambulisha wachezaji, tamasha la wenzetu wamekwenda kutambulisha majina.
Kwani wale walikuwa si wachezaji?
Na bahati mbaya zaidi tamasha la wenzetu wamekusanya wasanii, wakaona wasanii wote hawajatenda haki, wakamleta ndugu yangu Mzize ndio aliokuja kunyanyua wasanii kuliko wasanii wengine.
Sasa Mzize alikuwa
Ngoja tu taratibu, ngoja na kuonyesha tofauti, na kuonyesha tofauti.
alikuwa anaogesha kidogo. Utofauti.
Mzize ni mchezaji, amekuja pale kutambulishwa kama nani? Mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans. Lakini watu wa Yanga baada ya kugundua wasanii tuliowaleta hawana mvuto, mashabiki wa Yanga hawajaenjoy, wakamlazimisha Mzize, toka kwenye fani yako sasa njoo. Wakaona hatujafaidi, nani tutamleta steady show? Wakamweka mdogo wangu Mohamed Hussein Tshabalala.
Zimbwe Junior akatema uno. Lakini sio unogesha Kisugu. Mbona kuna roho mbaya Kisugu?
Dhamira ya kunogesha, na ndio maana walileta wasanii. Wasanii walikuja kazi yao kufanyaje? Kunogesha. Wachezaji walikuja kutambulishwa ili mashabiki na wanachama wajue kwamba hawa ndio wachezaji wetu. Maana yake ilitakiwa Mzize aongezwe posho kwa siku ile, kwa sababu amefanya kazi ngapi? Mbili. Tshabalala aongezwe posho amefanya ngapi? Mbili. Mdogo wangu Shabani Kibwana akakataa, akasema mimi sichezi kwa sababu sio kazi yangu.
Kisugu, lakini uone kama alikuwa ubunifu.
Mavara ngoja, Mavara ngoja, Mavara.
Alikuwa ni ubunifu. Alikuwa ubunifu. Piga nyundo.
Kuna vitu unaweza kutetea Mavara, vitetee, usivitetee uwezi Mavara. Hii ni logic.
Kwa alipuyanga.
Unapokwenda kwenye tamasha kuna utaratibu unapanga. Wao walitoa ratiba zao za kuwatambulisha kwamba atakuwa msanii huyu na msanii huyu. Sisi ndio mamasta kuandaa hayo mambo. Kwenye matamasha ya Simba sisi tunafanya vitu viwili mpaka vitatu Mavara. Leo hii ingieni kwenye mitandao ya kijamii, mtafuteni mkurugenzi wa Ngorongoro akwambieni thamani iliongezeka watalii katika mbuga yake baada ya Simba kwenda kufanya hilo jambo. Maana yake nini? Maana yake tumekwenda kulisaidia taifa kuingiza mapato kwenye nchi hii. Sisi hatufanyi tamasha kitoto kama ile kula mbakishie baba.
Kisugu.
Ngoje sio Kisugu, nisikilize.
Sasa tunakuuliza Kisugu.
Wewe umecheza na michezo zamani kula mbakishie baba. Unakusanya michanga alafu unaweka mti pale katikati. Atakayeangusha wewe umecheza.
Asikumbuki bana Kisugu zamani.
Huwezi kukumbuka kwa sababu umri wako mdogo Mavara.
Wewe umecheza?
Kwa hiyo lile tamasha la Yanga lilikuwa kama kula mbakishie baba.
Unazungumzaje ule ubunifu wa Ally Kamwe ambao aliingia na wale wazungu kwa violin pale? Wewe ni kama ilinogesha ile.
No, no. Mavara, kama unataka kusimama kwenye timu yako simamia hilo. Bro, Simba unajua?
Na timu yako? Simba najua Simba.
Hivi unaweza kuamini mimi kwa mara ya kwanza kuna baadhi ya watu kumshuhudia Simba live ameenda kumshuhudia juzi uwanja wa Uhuru. Unashuhudia, unakubali wakati hayo?
Sasa hata mimi
Maana yake tunakwenda kuamsha vichwa vya watu ambao wameshindwa kuwashuhudia Simba live, wamekwenda kufanyaje? Kuona. Mavara, watu wanatoka Dar es Salaam wanakwenda Ngorongoro. Watu wanatoka Dar es Salaam wanakwenda Mikumi. Lakini Simba asema hapana, njooni uwanja wa Uhuru Mje kuona Simba.
naona Simba. Na akawekea kibonzo pale bosi anamshika shika shauri.
Lakini baada ya kumaliza tukaenda kuwatambulisha wachezaji wenzetu. Baada ya kumaliza wakaenda kutambulisha majina. Leo nataka niwaambie mashabiki wa Simba wasiingie kwenye mkenge.
Mkenge upi tena Kisugu?
Yuko mchezaji anaitwa Simba nani? Karesto na Mwitore. Karesto katoka ligi gani?
Ya South Africa.
Kuna mchezaji anaitwa Shalulile katoka ligi gani?
Ya South Africa.
South Africa ligi yao ina timu 16.
Ndio.
Fanya maksimamo. Kila timu ina wachezaji 25, piga 25 mara 16. Unapata watu zaidi ya 800. Twende kwenye takwimu sahihi. Karesto kacheza ligi ya South Africa, Shalulile kacheza ligi ya South Africa. Katika watano bora waliochaguliwa kwenye ligi ya Afrika Kusini, MVP kugombea ili mmoja apatikane ni tajia wachezaji watano. Shalulile alikuwepo? Karesto? Ongea mike.
Alikuwepo Kisugu.
Wewe vipi?
Sasa wewe ndio muungaji bwana Kisugu.
Mavara, usiogope kwa sababu watakuwa wawiti kwenye place. Fanya kazi yako ili mradi uweze kwenye place. Mimi nakwenda kwa takwimu.
Sawa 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 Kisugu. Nimekuelewa.
Maana yake kwenye ligi ya South Africa mwaka huu uliopita Karesto alishiriki, Shalulile alishiriki. Katika wachezaji watano bora waliochaguliwa, Karesto alichaguliwa, Shalulile alionewa.
Siwezi kujua bwana.
Washabiki wa Simba wasiingie kwenye mtego. Kuna tofauti kubwa kati ya jina na mchezaji.
Wewe unataka kusemaje?
Wakaenda kumchukua refa wao yule, ili mradi Shalulile aonekane, wakaenda kupewa penalty ya ujanja janja. Wewe kuona kama offside. Aje mwanadamu wote tukachambua sheria 10 katika sheria namba 11 kama ile offside.
Kwa hiyo ilikuwa sio penalty. Lakini Kisugu, zungumzie dakika 9.
Lakini acha hiyo. Sisi tuna mchezaji Ibrahim Doumbia.
Teka la boli. Ndio huyo sasa wanamzungumzia sana.
Ligi ya Mali na timu 18. Nani mfungaji bora?
Ndio tupe data sasa.
Ibrahim Doumbia.
Teka la boli.
Magoli 17, assist 5. Historia na rekodi inasomeka. Miaka 17 iliyopita kwenye ligi ya Mali hakuna mwamba aliyewahi kufikisha idadi hiyo ya magoli aliyofunga Ibrahim Doumbia.
Acha wewe. Ulimuonaje yule Ibrahim Toure sasa? Yaani
Wao kuna mchezaji ukitaka kumuona unamuona ndevu tu hivi. Musa Kawa kutoka Saudi Arabia.
Lakini tumemuona jana.
Yeye na goli. Kapiga nje. Alafu ndevu tu zinatoka maji.
Na Doumbia anasema aliokoa ile siku.
Niwaambie sana mashabiki wa Simba, tuna haki ya msingi, Tuna sababu ya msingi ya kujitoa kuisupport timu yetu. Tuwapongeze hao viongozi wa Simba. Wamefanya kazi kubwa kuletea wachezaji ambao tunaamini wanakwenda kukamilisha malengo ya Simba mwaka huu.
Watu wanabeza sana kikosi chenu kwamba mmechukua wachezaji sana.
Niwakumbushe management ya Simba, watani wangu, namna ambavyo nilivyoona ile pila bahasha halijabadilika.
Ile ulivyoona kwenye mechi yao ya kirafiki.
Pila bahasha halijabadilika mwaka huu, bahasha watu mpaka mabega yataenda mpira ule dakika 90.
Lakini nasema Wakongo walikuwa bora sana ukilinganisha na Polisi Tanzania. Nyinyi mlicheza na timu ambao
Mavara, nisikilize. Ile Kongo imekuwa ya ngapi? Ile timu ya ngapi kwenye ligi yao? Timu ya ngapi kwenye ligi yao?
Ya pili.
Polisi ya ngapi kwenye ligi yao? Polisi mabingwa. Wakati huo nisikilize, kocha Arajiga, yote Arajiga nani alikuwa Mtanzania?
Kisugu, wanachokizungumzia ni performance. Ukiangalia mechi ambayo mlicheza nyinyi na wao ndio wamefunga 2-1 na nyinyi mlifunga. Lakini namna boli ambavyo lilikuwa linatembea. Wewe si mtu wa boli?
Mimi mtu wa boli. Moja kwanza niseme ile family friend.
Iko wapi?
Wale makocha wangu wanaitwa family friend ile. Yule kocha mkuu. Yule kocha mkuu yule.
Ng'omba.
Manqoba si Manqoba yule.
Kama vizuri.
Yule Manqoba si Magoba sio unajua wenyewe. Yule msaidizi wake ni mtoto wa mama yake mkubwa.
Kwa hiyo wamejichukua familia.
Yule kocha wa viungo ni binamu yake kocha mkuu.
Wewe unataka kusemaje Kisugu?
Wallahi naahidi mbele ya kamera akikaa miezi 7 ndio mkate masikio mimi.
Unasemaje Kisugu?
Miezi 7 afiki.
Yule kocha wa Yanga.
Nyinyi mnawasifia wale wa Kongo. Wewe nitole kipande Yanga umepiga pasi 7. Nyinyi wataalamu ukata klipu. Akateni klipu Yanga mpiga pasi 7, moja hiyo, mbili hiyo, tatu hiyo, nne hiyo, tano hiyo, sita hiyo, saba, tete.
Basi msifie hata shauri ile kwa kufunga penalty bora.
Ningeanza kumsifia mchezaji kutoka South Africa na nani yule? Walimletaga Yanga mchezaji mmoja sasa hivi mwana mitindo. Wakala wake alikuwa Ali Shabani Kamwe, anaitwa nani yule?
Msimu gani Kisugu?
Kama misimu mitatu iliyopita hivi.
Basi Skudu.
Skudu Makudubela.
Alipiga danadana pale kwenye siku ya wananchi.
Akatoka Skudu, ukapata mwaka wa pili mwana huyu kacheza ligi ya EPL huyu.
Akaitwa Bigirimana.
Yuko wapi?
Bigirimana, sijajua. Sasa washachana naye. Kwa nataka kusemaje?
Wanasajili majina.
Masajili majina.
Sisi tunasajili nani? Wachezaji. Na ili kutoka kukamilika Mavara, tunakwenda kunyonyesha tarehe 12.